Tuko kwenye ziara hii kupokea ugeni wa wenzetu kutoka Uganda, ziara ya wabunge wa kamati inayoshughulikia mambo ya nishati na mazingira kutoka Uganda, ambayo ziara hiyo inaongozwa na waziri wa sekta inayosimamia swala la mafuta na mazingira. Kwa hiyo tumejumuika pamoja nao. Wao wamekuja kwenye ziara ya mafunzo ambayo lengo lake ni kuja kujionea jinsi ambavyo Tanzania tunaisimamia sekta hii. Kama mnavyofahamu na kama mlivyoambiwa, tuna mradi mkubwa sana wa kusafirisha mafuta kwa kupitia bomba kutoka kule Hoima Uganda mpaka kule Chongoleani Tanga. Ni mradi mkubwa na ni mradi ambao bomba lile litakuwa na urefu wa kilomita 1000 kama na 400 hivi, lakini sehemu kubwa ya bomba hilo takriban kilomita 1000 na kitu ziko upande wetu wa Tanzania. Kwa hiyo sisi kama Watanzania tuna kazi kubwa ya kuhakikisha mradi ule unafanya kazi vizuri, bomba lile linalindwa ili rasilimali hizi ziweze kufaidisha nchi zetu zote mbili. Na kwa nini wamekuja? Kwa sababu wanajua kwamba tumekuwa na uzoefu kwenye mambo haya ya mabomba. Tumekuwa na uzoefu wa kusafirisha mafuta kwa bomba kutoka hapa kwenda Zambia, ambayo jambo hili limefanyika vizuri. Lakini vile vile tuna uzoefu kwenye mabomba ya gesi. Kama mnavyofahamu, tuna gesi tunaitoa Songosongo kwa mabomba, lakini tuna gesi tunaitoa kule Mtwara kuja hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo wametaka kuja kupata huu uzoefu wetu, kwa sababu na wenyewe wanakusudia kwamba gesi hii ya kwetu mwisho wa siku ifike vile vile kule Uganda. Wametaka kujiridhisha kwamba mambo haya kweli yanafanyika vizuri, na wamefurahi kwamba shughuli inayofanyika inafanyika vizuri. Kwa hiyo kubwa ndio hilo lililotuleta, na kama mnavyofahamu bunge lina kazi ya kuisimamia serikali kwa niaba ya wananchi. Rasilimali za nchi hii zinalindwa, lakini walinzi wanaoangalia, jicho linaloangalia rasilimali hizo kwa niaba ya wananchi ni bunge, na kamati hii inafanya kazi hizi kwa niaba ya bunge zima. Kwa hiyo tuko hapa kwa niaba ya bunge kuona kwamba tunashiriki kwenye jambo kubwa kama hili.